Unazo asilimia 80 za kuharibu maisha yako kwa sababu ya kufanya maamuzi mabaya kwenye mahusiano, na unazo asilimia 20 za kuyaharibu maisha yako kwa sababu ya rafiki ulionao, na unazo asilimia 50 za kuharibu maisha yako kwa sababu ya ndugu. So wewe umezungukwa na watu hatari sana duniani, ambapo maamuzi sahihi ambayo unatakiwa uyafanye wewe ili uweze kuwa stable katika maisha unayoyafanya yanahitaji akili kubwa sana, kwa sababu wako walioyumbishwa na mapenzi wakaferi kimaisha, wako walioyumbishwa na ndugu wakaferi kimaisha, wako walioyumbishwa na kanisa, wako walioyumbishwa na dini, wako walioyumbishwa na jamii wakaferi kimaisha. Rafiki anakuambia, wewe mwanangu, ofisini hapa mwanangu kuna milioni 500 hapa, tuibe. Ukipata marafiki wabaya, ukafata ushauri, ukafanya maamuzi magumu, ni hatari, hatari sana. Kwa katika zile njia za maamuzi zile, unaweza ukaferi pia ukipata rafiki mbaya.